Mikono yako juu. Hey. Tunasarenda mbele zako Yesu ya kwamba hakuna kama wewe. Tunakushangilia, wewe ni mfalme. Ni nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Nakuinua Mungu wangu leo.
Mungu wangu leo.
Nani kama wewe? Nakupenda.
Oh, ni nani?
Nani kama wewe?
Ni nani?
Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Unawalisha wenye njaa Baba, wenye kiu nao unawanywesha, walio dhaifu watiwa nguvu nawe. Nani kama wewe Yesu, twakupenda. Ni nani?
Nani kama wewe?
Ni nani?
Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Oh, ni nani?
Nani kama wewe?
Ni nani?
Nakuinua Mungu wangu leo.
Pokea sifa, pokea sifa.
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe?
Nakupenda. Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe?
Nakuinua Mungu wangu leo.
Mungu wangu leo.
Nani kama wewe? Nakupenda.
Cheza kwa Bwana Yesu. Twende. Vigelegele kwa Yesu. Neema ya Mungu ni kuu mno kwetu, inawaokoa wote, wabaya na wazuri.
Mshangilie tu Yesu. Mshangilie tu Yesu. Haleluya.
Yes, Lord.
Mshangilie tu tena.
Hallelujah. Yes.
Mshangilie tu tena Yesu.
Bwana, pokea sifa.
Mshangilie, yeye anastahili sifa.
Yes, pokea sifa Bwana.
Yeye ndiye anayetuokoa. Haleluya. Oh, mshangilie tena Yesu anastahili.
Yes, Lord. Hallelujah.
Oh, hakuna kama wewe. Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa. Unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa. Unaweza Yesu, unaweza,
Unaweza kufanya,
unaweza
unaweza kutenda
yale mambo, yale mambo unaweza,
makubwa, unaweza Yesu,
unaweza,
unaweza kufanya,
unaweza
unaweza kutenda
yale mambo, yale mambo
makubwa, unaweza Yesu.
oh, zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tarajio, unaweza kufanya, unaweza Yesu, unaweza,
Unaweza kufanya,
unaweza
unaweza kutenda
yale mambo, yale mambo unaweza, unaweza Baba, unaweza yale tusiyoweza, yale yanayotushinda Yesu,
makubwa, unaweza kufanya, unaweza kutenda
yale mambo, yale mambo
makubwa, unaweza Yesu.
unaweza, mambo makubwa unaweza Yesu, magumu mazito unaweza Yesu, yale mambo, yale mambo,
Makubwa, unaweza Yesu,
yale mambo yote
makubwa, unaweza Yesu.
unaweza, unaweza. Haleluya.
Baba yetu na Mungu wetu, katika jina lako takatifu. Wewe Bwana unaweza mambo makubwa Bwana. Kuna mambo ambayo umetenda juu ya maisha yetu Mungu, ni makubwa mno, hatuwezi kuelezea mbele za watu Bwana. Hatuwezi kuelezea vile ambavyo umetutendea Bwana. Wewe umeponya afya zetu, wewe umetulinda Bwana, wewe umetugusa maisha yetu. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Unatenda mambo makubwa mno, mambo ambayo hayawezekani kwa akili za kibinadamu, mambo ambayo watu wengi hawakutegemea tuwe hivi tulivyo. Baba, tunakushukuru kwa neema yako. Wewe unatenda mambo makubwa mno, mambo yaliyoshindikana kwa madaktari, mambo yaliyoshindikana kwa watu mbalimbali, mambo yaliyoshindikana kwa ndugu zetu, mambo yaliyoshindikana kwa madaktari bingwa. Yehova, wewe unaweza kutenda.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu uishie na kutawala, unaweza kutenda mambo makubwa. Hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Mungu mkuu. Tunakupenda Bwana, tunakupenda Bwana, tunaliadhimisha jina lako kwa vile umetenda mambo makubwa juu ya maisha yangu, kwa vile umetenda juu mambo makubwa juu ya kanisa lako, juu ya viongozi wetu Bwana. Hakika wewe ni Mungu uliyetenda makubwa juu ya nchi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mchana wa leo tuko mbele zako kusikia na kula na kunywa mbele za uso wako Bwana. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mfalme wa falme, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni nguvu yetu, wewe ni msaada wetu, wewe ni ngome yetu, wewe ni kimbilio letu. Hakuna aliye kama wewe. Tunaliitia jina lako katika mchana huu Bwana, tukisema asante Bwana. Tunakaribisha Roho Mtakatifu, sema na watu wako, sema na kanisa lako, sema na wanaume na wanawake katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu utawalae, Bwana unayetenda makubwa mno kuliko yale tuyawazayo na kuyafikiri, tenda tena mchana wa leo katika ibada hii katika jina lako Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, tunaliadhimisha jina lako Bwana. Tunasema ni wewe tu Mungu, ni wewe tu juu ya maisha yetu, ni wewe tu unayetenda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu, mpigie Bwana Yesu makofi. Watu wa Mungu, haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Yes, haleluya, Bwana wa mabwana. Unaweza Yesu.
Ongeza tena makofi kwa Mungu wetu aliye hai. Haleluya.
Na Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Punga mkono namna hii tusalimiane hewani. Na wapenda sana. Nina shukrani kwa Mungu kubwa sana kwa ajili ya Jumapili ya leo tarehe 16 mwezi wa 3 2025. Tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake. Na sasa twende mbele za Mungu ili tuweze kupata kile ambacho Mungu atatupatia. Tufungue Biblia zetu kitabu kile cha Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza na mstari ule wa 26 hadi 35. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 36 mpaka ule mstari wa 26 mpaka 35. Biblia inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake. Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana simjui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kitabu kile cha Habakuki, Habakuki sura ile ya pili. Kitabu cha Habakuki, kama ukipata unaweza ukasoma tu, msomaji yeyote ambaye anaweza kusaidia. Habakuki sura ile ya pili na mstari ule wa pili mpaka ule mstari wa tatu. Habakuki sura ya pili mstari wa pili mpaka wa tatu, unaweza kusoma tu hapo.
Biblia inasema, Bwana akajibu akasema, iandike njozi uifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaandika kichwa cha somo la leo asubuhi na mchana wa leo, utaandika maono ya kimungu. Maono ya kimungu. Unaweza kuandika namna hiyo, maono ya kimungu. Kwa wale ambao walikuwepo wakati tunahitimisha mwaka 2024 kuingia mwaka 2025, ule usiku wa mkesha, mtumishi wa Mungu mchungaji kiongozi aliweza kufundisha mafundisho na akaeleza mambo makubwa matano ambayo ikiwa tunaweza tukayashika vizuri, basi mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wa mafanikio kwetu. Na katika fundisho lake alieleza kwamba ili tuweze kufanikiwa ni lazima tutengeneze mahusiano mazuri na Mungu, kuwa na toba na kuhakikisha kwamba mahusiano yetu yanakuwa sawa sawa na Mungu. Lakini jambo jingine akasema ni lazima tuwe na maono au mipango. Jambo la tatu akasema lazima tuongeze kiwango cha maombi. Kiwango cha maombi lazima kiongezeke. Lakini jambo jingine ambalo mtumishi wa Mungu alifundisha kwamba tusimwekee Mungu mipaka. Na jambo la tano, lazima tuwe na uthubutu wa kufanya mambo ambayo yanaonekana hayawezekani, kwa Mungu yanawezekana. Na katika haya mambo matano, basi moja tu leo tutaitafakari asubuhi ya leo kwa dakika chache ambazo zitakuwepo pale. Sasa tumesoma Biblia katika kitabu kile cha Luka. Habari hizi tumezisoma kama miezi miwili iliyopita kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na kama nilivyosema, somo langu linahusiana na maono ya kimungu. Mariamu akaona malaika akatokea pale, na alipotokea pale akamsalimia ile salamu, na Mariamu akamuuliza malaika, salamu hii ni ya namna gani? Na malaika akaeleza vizuri sana kwamba umepata neema kwa Mungu. Utapata mimba, utamzaa mtoto, ataitwa mwana wa aliye juu. Anasema itakuwaje jambo hili wakati mimi sina mume? Akamwambia Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, atakujilia kama kivuli, na nguvu zake aliye juu zitakufunika. Kwa hiyo Mariamu, ukiendelea kusoma pale nyuma, akasema na iwe kwako kama ulivyosema. Sasa yale kwa mujibu wa somo langu la leo ni kama maono, ni maono yanaonekana pale, ni maono kwamba naona kitu fulani ambacho ni cha baadaye, hakitokei saa hiyo hiyo, ni kitu cha baadaye. Anaona kuna ujauzito, anaona kuna mtoto anazaliwa. Kwa hiyo anaona kitendo cha kutendeka kwa jambo fulani, na pia anaona matokeo ya kutendeka kwa jambo hilo kwa muda mrefu, labda wa miezi kadhaa kabla tukio hilo halijatokea. Kwa hiyo tutalitafakari somo hilo linalohusiana na maono, na tunamuona hapa Mariamu anapata maono. Lakini Habakuki na yeye anazungumza, anasema Bwana akanijia kusema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, itafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Kwa hiyo Habakuki naye anaona njozi, anaona ndoto, lakini anaona mambo ya baadaye.
Lakini Mungu anamsisitiza kwamba unayoyaona haupaswi kuyaacha. Unatakiwa uyaandike, kuwe na kumbukumbu lake kwamba nimeona hiki na kitatokea kwa namna hiyo. Kwa hiyo Habakuki anaambiwa aiandike njozi. Habakuki pia anaambiwa kwamba aiweke hadharani, manake sio kitu cha kuficha uvunguni. Watu wajue maono ulio nayo, watu wajue Mungu amekupa nini, watu wafahamu kwamba Mungu amekufunulia nini, yakawekwa wazi kama ilivyowekwa kwa Mariamu, yakawekwa wazi kwa namna hiyo. Iandike njozi yako. Matokeo makubwa ya mafanikio yoyote yule duniani, yawe ni kwa habari ya huduma ya kiroho, huduma ya Mungu, au mafanikio ya kiuchumi, au kwa namna nyingine yote ile, yanategemea sana maono. Yanategemea sana maono. Kabla ya fedha yanaanza maono, alafu ndio fedha zinakuja. Na kanuni iko hivyo. Na ndio maana unaona watu wengi ambao hawana maono wakipata fedha, fedha ile haikai. Jana nilikuwa naongea na kijana mmoja, alikuwa ananiambia kijana alicheza hii michezo ya upato hii, ana beti, si ndio? Unajua kizazi cha sasa kimekuwa na uvivu hali ya juu sana. Hakina maono. Kwa hiyo kinashiriki kinataka fedha ya haraka haraka. Kwa hiyo akabeti akapata milioni 3. Na yeye alikuwa ni dereva wa bodaboda na pikipiki yake. Alipopata zile milioni 3, akawaita marafiki zake, njoni tule tufurahi, nimepata hela, nimeshinda. Akachukua ile pikipiki akapeleka kituo cha mafuta, akajaza mafuta. Alafu akamwambia rafiki yake moja, sasa hii pikipiki nimejaza mafuta, kazunguke katafuta hela, kula na familia yako, mimi sina shida nayo kwa sasa. Lakini baada ya siku 2-3, hela zile milioni 3 zikaisha, anaanza kutafuta bodaboda iko wapi. Kwa nini? Kwa sababu hakukuwa na maono yoyote. Yaani mtu asiye na maono anaishi gizani. Na ndio maana bilionea moja Bill Gates aliwahi kuandika katika makala yake moja kwamba masikini sio kukosa fedha. Umasikini ni fikra. Anaweza mtu akawa hana fedha lakini ni tajiri. Kwa nini? Kwa sababu ana mawazo chanya. Akasema mtu masikini siku zote anafikiria kumuibia mtu mwingine ili asifanikiwe. Siku zote mtu masikini anafikiria kupata mali ya mtu mwingine, na ndio maana wengi sana wa namna hiyo wanasubiri baba afe alafu wajivunie ile nyumba iliyobaki. Utaona wako hawana shida, wanacheza barabarani, wanacheza bao. Kwa nini? Kwa sababu tuna nyumba yetu iko pale. Hawana maono, hawafikiri chochote kile, na matokeo yake ni umaskini mkubwa ambao unaonekana. Kwa hiyo matokeo makubwa yoyote yenye mafanikio katika huduma yoyote, ukiona mtumishi wa Mungu amefanikiwa sana, ukiona huduma ya mtu imekuwa sana, inategemea maono aliyo nayo kwa huduma hiyo, na kutembea katika maono haya na kuishi katika maono hayo. Anapofanya namna hiyo, lazima matokeo chanya yatokee kwa namna isiyo ya kawaida. Mungu asifiwe sana. Palipo na maono makubwa, lazima matokeo chanya yaonekane. Unajua sasa hivi tunapata neema sana kubwa kwa kizazi hiki. Nabii Yoeli alitabiri katika kitabu kile cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, anasema hata itakuwa baada ya hayo nitamwaga roho yangu juu ya wana wenu na binti zenu, nao watatabiri, nao wataona maono. Maana yake ni nyakati ambazo tuna neema ya kipekee kwa kanisa, kwa mtu yoyote ambaye amemjua Mungu, kwa mtu yoyote ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hawezi kusema mimi siwezi kuwa na maono, mimi sina maono, mimi sioni chochote. Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu mtoa maono yuko ndani yetu. Mtu yoyote aliyejazwa Roho Mtakatifu ndani yake yako maono makubwa. Otherwise yeye asiyajali, asiyapatilize, asiyasimamie tu mwenyewe. Lakini Mungu ameachilia kipawa hicho kwa sababu neno la kinabii limetimia.
Hata ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17, Petro anapohutubia ule mkutano mkubwa anawaambia watu hawa jamani, sio kwamba wamelewa, ila ni lile neno la nabii Yoeli limetimia leo, kwamba hata itakuwa baada ya hayo nitamimina roho yangu juu ya wana wenu na binti zenu, na wataona maono, vijana wenu wataona maono, na wazee watatabiri, na wazee wataota ndoto. Anazungumza mambo ya nyakati zijazo, lakini wakati ule wa Petro ni nyakati zetu tulizo nazo. Kwa hiyo swala la maono kwa kanisa ni lazima, na lengo mahususi la somo hili ni kutaka kuonyesha uthamani wako, kwamba wewe ni mtu wa thamani sana. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni taifa la Mungu teule, uzao mteule wa Mungu, watu wa miliki yake, watu wa nyumbani mwa Mungu. Wewe sio mtu wa kawaida. Haupaswi kuishi kama watu wengine wanavyoishi. Wewe lazima uwe na maono makubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu aliyeko ndani yako ni mkubwa mno. Mungu asifiwe sana. Ni mkubwa mno. Wewe ni mtu sio wa kawaida. Mungu alikujua tangu ukiwa tumboni mama yako, akafunga agano na wewe, na baadaye akaja akalithibitisha neno lako, ukaokoka, ukaja kanisani na uko katika madhabahu hii mahali hapa. Hauwezi kuwa mtu wa kawaida. Ni kwamba Mungu anajivunia kwamba anataka kuona mambo makubwa yakitendeka kupitia wewe. Ni kwa namna gani mambo hayo utayaona na matokeo yatatokea? Ni wewe kujua kwamba wewe ni mtu wa thamani na uweze kusikiliza Roho Mtakatifu atakayekupa ufunuo wa maono hayo. Ukiyasimamia maono hayo, lazima kitu fulani kitokee kwenye maisha yako. Mungu asifiwe sana. Sasa ili tuweze somo langu liweze kueleweka vizuri, nimeligawa katika vipengele vikuu vitano. Na sio lazima vipengele hivyo viishe, vinaweza vikafika viwili vitatu, muda wangu ukiisha naishia hapo. Kipengele cha kwanza, maono ni nini? Kipengele cha pili, chanzo cha maono ya Mungu kinatoka wapi? Chanzo cha maono ya kimungu kinatoka wapi? Kipengele cha tatu, sifa za maono ya kimungu. Maono ya kimungu yana sifa zipi? Tunajuaje kwamba haya ni maono ya kimungu, haya ni maono ya kishetani? Tunajuaje? Kipengele cha nne ni mpango wa Mungu tuwe na maono makubwa. Ni mpango wa Mungu tuwe na maono makubwa. Kipengele cha tano, jinsi ya kuyafikia maono au ndoto zetu ambazo Mungu amefunua mambo hayo kwenye mioyo yetu. Tunayafikiaje sasa? Ni kweli Mungu ametuonyesha hayo maono, kama vile Habakuki, tumeiandika ndoto yetu, tumeiandika na iko wazi, watoto wetu wanajua, familia yetu wanajua, iko wazi. Yatatimiaje hayo sasa, ili tumuone Mungu akiyafanikisha hayo kama vile Mariamu alivyoyaona yakitimia kwenye maisha yake. Hicho ni kipengele cha mwisho. Maono maana yake nini? Maono ni picha ya ndani inayojengeka ndani ya mtu juu ya mambo fulani anayopaswa kuyafanya au kuyatenda na matokeo ya jambo hilo. Kwa hiyo maono ni picha ya ndani inayojengeka ndani ya mtu juu ya jambo fulani analopaswa kulifanya au kutenda na matokeo ya jambo hilo. Kama tulivyoona kwa Mariamu kwamba yeye haikuwa picha ya ndani. Tutaanza kuona aina za maono. Yeye haikuwa picha ya ndani, alikutana na malaika moja kwa moja na akamwambia aliyomweleza. Sehemu nyingine ukisoma Biblia vile Mariamu akayazingatia moyoni, akayaweka moyoni. Maana anazidi kuyaandika kama anavyosema Habakuki, anayatunza hata atakapoona Mungu anafanya. Ni ufunuo wa ndani ambao unatokea. Inaweza ikawa katika ndoto, inaweza ikawa kama wazo fulani linakuja kwenye maisha yako. Unaweza ukaona kama ni kawaida, lakini sio la kawaida kwa mtu wa Mungu. Sisi sio wa kawaida. Kwa hiyo hata mambo yetu, hata mawazo yetu sio ya kawaida. Hatuwazi kikawaida, kwa sababu ndani yetu kuna uungu ndani yetu, na Mungu yuko ndani yetu, Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Kwa hiyo akitupa ufunuo, tukiwa macho kiroho, tunaweza kuona hapa wazo hili sio la kibinadamu, ufunuo huu sio wa kibinadamu, wala sio akili zangu. Huyu ni Mungu, analo kusudi analotaka kulifanya kwenye maisha yangu. Na unapogundua kitu cha namna hiyo, unapokisimamia, kinaleta matokeo na watu wanaona nje. Mungu asifiwe sana.
Maono ni kuona mwisho wa jambo kabla halijatokewa, na linaweza jambo hilo likatokea baada ya miaka mingi sana. Unaweza ukapata maono lakini sio ya kwako. Unaweza ukapata maono ya wajukuu zako. Mungu atusaidie sana. Unaweza ukapata maono ya wajukuu zako, ukayasimamia, ukaenda hata saa ya mwisho wako wa kufa kwako, unawaambia wajukuu zako, Mungu alinionyesha mambo fulani, hajatimia bado, lakini najua miongoni mwenu yuko mtu ambaye Mungu atatembea naye, atayatimiza yale kama alivyoniambia sawa sawa na neno lake. Hatujasoma habari za Daudi. Daudi akasema atamjengea hekalu Mungu, lakini Daudi alikuwa na maono ya kujenga hekalu la Mungu, lakini hakujenga. Akamwambia hutajenga wewe, atajenga mwanao. Na huyo mwanao kama ataenda vizuri kwa kushika sheria zangu, nitaambatana pamoja naye. Na Suleiman akachukua nafasi yake, akalitengeneza lile hekalu. Anatembea kwenye maono ya baba. Kwa hiyo maono ni maono ambayo yanaweza yakawa ya muda mrefu, ya miaka mingi. Niliwahi kusema sikio tulikuwa tunaongea na rafiki yangu mzee wa kanisa Chengula. Siku moja tulikuwa tunakaa tunaongea, anasema Mungu alinionyesha mambo miaka mingi, zaidi ya miaka 40 ndio nayaona sasa. Tulikuwa tunaongea namna hiyo na mzee yule. Mambo ambayo Mungu amenionyesha miaka 40 sasa ndio nayaona yakitimia. Nikamwambia hayo sasa inaweza yakawa ya wajukuu zako au inaweza yakawa ya watoto wako, lakini Mungu amekuonyesha lazima yatimize kabla hujafa uyaone hayo. Kwa hiyo maono ni jambo ambalo linaweza likawa la muda mrefu, la miaka mingi, la muda mrefu, lakini jambo la msingi, iandike hilo njozi, iweke kumbukumbu, andika. Alafu baadaye unaweza ukawa umesahau kabisa. Kuna mambo umesahau kabisa. Kuna siku unashangaa kuna diary yako uliandika mambo fulani miaka fulani, unakuta kumbe hiki Mungu alifanya, hiki Mungu alitenda, hiki Mungu alifanya, hiki Mungu alifanya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake. Maono yanatoka wapi? Chanzo cha maono yanatoka wapi? Maono ni wazo au idea ya namna yote ile inayotoka katika Roho Mtakatifu. Kwa watu wa Mungu, maono yaliyo sahihi yenye makusudi ya Mungu yanaongozwa na Roho Mtakatifu mwenyewe, kama tunavyosoma katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 16 na mstari ule wa 13 mpaka wa 15, unaweza ukaona pale. Kitabu cha Yohana 16 na mstari ule wa 13 mpaka mstari ule wa 15, Biblia inasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yoyote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Maono chanzo chake kiko hapa, kwamba Roho Mtakatifu ana uwezo wa kufunua mambo ya miaka ijayo. Roho Mtakatifu huyo huyo ndiye aliyefanya kazi kwa Mariamu na yakatimia. Na kama Mungu alivyo mwaminifu kwa Mariamu, hali kadhalika yuko mwaminifu kwenye maisha yetu, kama tutasikiliza vizuri sauti yake na tukayasimamia yale maono ambayo Mungu ametupa, lazima kionekane, lazima kitokee kile ambacho Mungu amekiahidi kwenye maisha yetu. Mara nyingi unaweza ukaona kama ni wazo fulani, na wazo hilo linarudi mara kwa mara. Yaani unaona ni kama wazo fulani, lakini mara kwa mara linarudi, linatoka alafu linakuja tena, linatoka kama linakuja fulani. Unafikiri kufanya kazi ya Mungu, unafikiri kumtumikia Mungu, unaona inakuja alafu kama inapotea. Inaweza ikakaa muda fulani alafu baadaye inarudi tena. Unafikiri una wazo la biashara, unaona inakuja, linapotea, linarudi. Kaa vizuri. Ukikaa vizuri utaanza kuona mwongozo wa Mungu katika hayo maono unayoyaona. Kwa hiyo chanzo cha maono kinaweza ikawa ni wazo ambalo linatoka katika Roho Mtakatifu juu ya mambo makubwa Mungu anayetaka kufanya kwa kusudi lake kupitia wewe. Lakini la pili, tunaweza kupata maono kupitia kusikia au kuona kwa watu wengine. Unaweza ukasoma hata kitabu, unaweza ukasoma hata gazeti, Mungu akasema na wewe kupitia gazeti unasoma la kawaida tu. Mungu atusaidie sana. Unaweza ukasoma kitabu, unaweza ukapewa maneno na watumishi wa Mungu katika madhabahu kama hizi. Ndio Mungu kaongea na wewe, ndio kakupa ufunuo. Mchungaji wangu aliwahi kutamka mara moja au mara mbili au hata mara tatu katika madhabahu hii, lakini pia alipotembelea pale ofisini kwangu pale Sabasaba aliwahi kuongea maneno mengi. Na mwezi huu nimeyakumbuka yale maneno ambayo alikuwa anaongea. Nikamwambia mpaka mke wangu, nikamwambia yale maneno ambayo mchungaji alikuwa anasema nayaona sasa wakati unakaribia. Unapiga makofi, umeelewa? Umeelewa? Haya, asante kwa kupiga makofi. Mchungaji anatuombea sana na ana mawazo mazuri kwa ajili ya kila mmoja wetu tufanikiwe. Na mwaka huu 2025 ni mwaka wa kuinuliwa kwa viwango vingine visivyo vya kawaida. Kwa wakati anaongea anasema, mzee, utatafuta magari, watu watataka magari kwako ya kukodisha. Utanunua magari ya kukodisha. Mtumishi wa Mungu anazungumza hivi. Hivyo hayo ndio ni maono, unaelewa hiyo eh? Akazungumza katika madhabahu hii. Na alipofika pale ofisini akasema maneno alipokuwa anatuombea. Sasa wiki hili wakati linapita, ilikuwa Jumatatu, wakaja watu wa serikali, taasisi ya umma, wanasema tunataka utukodishe magari. Nikasikia kile ambacho mchungaji alisema, tunataka tukodishe magari. Ingia kwenye mfumo wa NeST, jisajili kwenye mfumo wa NeST, kila kitu kikae sawa, wewe utakuwa tendera, utakuwa mzabuni, tusupply magari kwa ajili ya kufanyia kazi 1 2 3. Nikakumbuka kile ambacho mchungaji wangu aliniambia. Haleluya! Iandike ndoto ile, hata kama haijaonekana sasa, haitakawia. Ingoje, kuna majira yake itatimia hiyo. Nimeanza kutafuta magari, sina hata hela, sina hata milioni 1, lakini nimeanza kuulizia magari sasa hivi. Naulizia mabasi yale unayosikia yameandikwa special highlight, si ndio? Magari ya kukodisha. Nimeanza kupata maono ya namna hiyo. Natafuta roli la kufundishia madereva. Nimeanza kutafuta, nauliza bei, sina hata shilingi 100,000 na milioni 1 ya kusema nanunua gari, lakini tayari baada ya yale ambayo mtumishi wa Mungu aliyasema, sasa naona kitoto kichanga kinacheza kwa ajili ya maono ya namna hiyo. Na kwa namna hiyo maana yake majira yamekaribia. Issue sio fedha, issue una nini? Unaona nini mbele yako? Hicho ndio kicho cha msingi. Tumeanza kuomba Mungu, tunajua Mungu atatusaidia. Watumishi wa Mungu wakitamka maneno kwenye madhabahu hii hayapotei bure, lazima yatatimia kwa wakati wake. Lakini tuna maono kwa ajili ya huduma. Wakati fulani nimelala usingizi, naona maono tunafanya kazi na mzee huyu mahali fulani. Kuna mambo mengine hayajatimia, yatatimia baadaye. Tunaendelea kuyaonea, tuyaombea Mungu. Maana yake nini? Kuna vitu ambavyo Mungu anavionyesha kwa watu wake, na ukiyaelewa na kuyazingatia lazima yatatimia. Hata kama sio leo, haitakawia, itatimia. Hakika itatimia. Mungu asifiwe sana. Chanzo cha maono ni ndoto. Mwanzo 37:9 mpaka 10 unaweza kusoma habari za Yusufu, na Mwanzo 45:5 mpaka 10 habari za Yusufu huyo huyo ambaye anaona, anaota ndoto, ile mikanda inamwinamia, anaota ndoto, anaona jua na mwezi vinafanya hivyo, mpaka wazazi wake wanamwambia sasa, ina maana hata sisi wazazi wako kweli tutakuangukia wewe. Anafika mahali ni kama anapoteza mwelekeo, anauzwa, anafika mahali anakuwa kama mtumwa, anaenda mahali fulani. Lakini ilifika saa ya kuanguka. Ulifika muda wa wale ndugu kusujudu. Ilifika muda wa wale ndugu kuinama mbele ya Yusufu. Ijapokuwa si sasa, iandike, itatimia siku moja. Unaona nini mbele yako? Haijalishi unaona uwezo huna, lakini nataka nikwambie Mungu ni mwaminifu, atayatimiza hayo kwa wakati wake. Lakini pia chanzo cha maono ni kuona maono ya wazi wazi, kama Mariamu alivyoona maono ya wazi wazi. Unaweza kukaa ukaona na malaika anaongea, maono ya wazi wazi, ukaona Mungu anasema mwenyewe, ukasikia sauti rema yenyewe toka kwa Mungu. Mungu anazungumza. Mungu alizungumza na mimi Zaidi ya miaka 20 sasa. Katika maombi Mungu anazungumza katika maombi. Niko chumba cha maombi, unasikia sauti inatoka moja kwa moja, nitakuinua, hautabaki kama ulivyo. Na hakuishia hivyo, nitakuinua katika taaluma ya ufundi. Yaani alikuwa specific kabisa, nitakuinua. Kwa hiyo ukiona haya, tunatembea kwenye maono ambayo Mungu aliyaonyesha zaidi ya miaka 20. Tunatembea humo tukiomba neema ya Mungu itusaidie, tusimwache, tuendelee kunyenyekea chini ya mkono wake ili aendelee kufanya yaliyo makubwa yasiyo ya kawaida. Kwa hiyo maono yanaweza yakawa wazo au idea fulani. Maono yanaweza kukusikia kupitia watumishi wa Mungu. Unaweza ukasoma kitabu fulani kikaleta maono, kikaleta. Unaweza ukasoma gazeti, unaweza ukaingia Ajira Portal. Unaingia Ajira Portal unashangaa kuna kazi mahali, alafu unasikia ndani kuna kitu kinasema andika maombi haya. Unaangalia lundo la watu wameomba zaidi ya watu 3,000, lakini unasukuma kufanya hivyo. Fanya, mtumishi wa Mungu, kwa sababu Mungu analo kusudi na wewe. Utashangaa katika watu 1000 na mia ngapi wewe umo. Nakumbuka nilipokuwa naingia bandarini, kulikuwa na nafasi 156 ambazo zilikuwepo za wale walioomba ile nafasi ya watu hao wawili, na mimi nikiwemo katika watu 156. Na wakati huo naomba Mungu nirudi Tanga. Yaani wakati huo nilikuwa naomba Mungu nirudi Tanga. Na narudije sasa Tanga? Ndio Mungu sasa katumia njia hiyo. Kupitia Ajira Portal naona tangazo la TPA, wanatangaza tangazo la kazi, nafasi za watu wawili. Nikaomba, mtu mmoja akaniambia una jamaa yeyote kule? Nikamwambia sina. Una ndugu yoyote? Kwa sababu TPA huingii hivi hivi, kuna ukoo wa Daudi, huwezi kuingia kama huna sifa hiyo, huwezi kuingia. Nikamwambia sawa, hakuna shida. Na Mungu alifanya na niliingia. Kwa nini? Kwa sababu unatembea katika maono, unatembea katika ufunuo ambao Mungu mwenyewe ameufunua. Nataka nikwambie, haijalishi unatafuta kazi wapi, sikiliza ndani Mungu anasema nini kwa majira haya. Sikiliza Mungu anaongea nini. Na kwa kusikiliza Mungu anaongea nini, nataka nikwambie utaona ufunuo mpya ndani yako. Utaona kitu kipya Mungu anakileta ndani yako. Na ukikiona hicho, tafadhali kiandike, usikiache, kitatimia mara usipozimia moyo. Kipengele cha tatu, sifa za maono ya kimungu. Maono ya kimungu ni lazima yawe yanajenga ufalme wa Mungu. Sifa ya maono ya kimungu. Maono ya Mungu lazima yawe yanajenga ufalme wa Mungu. Maono yoyote ambayo hayatampa utukufu Mungu, hayo hayatokani na Mungu. Yaani ufunuo wote utakaopata, kama utakupeleka mahali ambapo unakutoa nje ya Mungu, hayo sio maono ya Mungu. Maono ya kimungu yanalenga kujenga ufalme wake. Tunaona maono kwa Mariamu. Mariamu anaona mwisho wake, anasema hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu kwa Mungu. Maana alimwapia Daudi kwamba hatakosa mtu wa kukaa katika ufalme wake milele. Maanake litimize kusudi ambalo Mungu amelitimiza. Kwa hiyo sifa za maono ya kimungu lazima yawe kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Yohana 15:8. Unaweza ukanisomea msomaji wangu hapo. Yohana 15:8 unaweza ukaona pale. 15:8, 15:8 Biblia inasema, hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Hivyo hutukuzwa Baba yangu. Maana yake utukufu wa Mungu katika hayo maono lazima yaonekane. Maono yote yasiyo na utukufu, yasiyompa kicho Mungu na heshima Mungu, hayatokani na Mungu kamwe. Hayo yanatokana na Ibilisi na ulimwengu wa kawaida. Lakini maono yanayotoka kwa Mungu ni maono yanayoleta utukufu wa Mungu. Yaani Mungu anakuwa mmefanya ushirika na yeye katika kutekeleza yale maono ambayo ameyaweka ndani yako. Mfanye pamoja, hatua kwa hatua. Unavyoenda mnaulizana, Mungu hapa nifanyeje? Na yeye anaingia kufanya pamoja na wewe. Mnaenda taratibu kwa lengo lake yeye Mungu, kwa kusudi lake yeye Mungu, sio kwa manufaa ya mtu binafsi. Ni kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Na ukitoka nje ya msingi huu, kama ni maono ya kimungu yanahama sasa, hayawi maono ya kimungu. Na huwezi kuiona baraka ya Mungu katika maono ambayo hayampi utukufu Mungu. Maono lazima yaone mbali. Sifa nyingine ya maono, maono lazima yaone mbali. Maono hayaoni karibu.
Maono ya kimungu lazima yaone mbali. Nikisimama namna hii, nikisimama kama hii, kama nilivyoinama hapa, naona madhabahu, naona zuria. Basi ndio ninachokiona hapa. Maana yake hatima ya maisha yangu mimi ni kuona zuria, ni kuona hii madhabahu. Lakini kama ninataka kuona mambo makubwa yasiyo ya kawaida ya kimungu, lazima niinue macho yangu juu sasa, ili nitazame mbali. Ninapotazama mbali sasa, ndipo ninaona mambo mengi ya ajabu ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili yangu. Nataka nikwambie rafiki, Mungu ameweka mambo makubwa sana ya ajabu mbele yako. Nataka nikwambie Mungu ameachilia vitu vingi sana. Kaa vizuri na Mungu. Mungu ameachilia kitu kikubwa. Wewe sio mtu wa kawaida. Usikae kinyonge. Wewe ni mteule wa Bwana. Niliwahi kusema siku moja, wewe mtoto wa Samia anakaa kiovyo ovyo, anakaa kiholela holela. Mtoto wa Samia hakai kiholela holela. Wa Dr. Samia anakaa vizuri, hana shida yoyote. Na wewe ni zaidi ya mtoto wa Samia Suluhu Hassan. Wewe ni mtoto wa Mungu, uzao mteule wa kifalme, taifa takatifu la Mungu. Mungu ana mpango na wewe, ana maono na wewe mbele hapo. Kaa vizuri na Mungu. Sikiliza Roho Mtakatifu anaongoza nini. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kupitia wewe. Mungu anataka apitishe mfereji wa baraka kupitia wewe, lakini mkaa na Mungu sawa sawa, umeelewa anachotaka. Mwambie jirani yako, wewe sio mtu wa kawaida. Mwambie kabisa, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mtu wa thamani. Wewe ni mtu wa kipekee. Hakuna kama wewe. Hakuna mtu kama Mligo, hakuna. Mimi ni mimi kama mimi. Hakuna duniani. Yaani tafuta popote duniani kote huwezi kumpata mtu kama mimi. Hata kama atakuja anafanana na mimi, wala hawezi kuwa mimi. Tabia yangu, mwenendo wangu hawezi kuwa kama mimi. Mapungufu yangu niliyo nayo hawezi kuwa kama mimi. Si ndio kweli? Kwa hiyo maanake ni wewe ni mtu wa maalum, ni wa pekee. Ni unique. Sio mtu wa kawaida. Kwa badilisha mtazamo wako kwamba wewe sio mtu wa kawaida, na kwa namna hiyo utaona vitu mbele. Yeremia akauliza, Mungu, unaona nini mbele yako? Naona mti wa mlozi na mambo mengine. Unaona nini mbele yako wewe? Sifa nyingine ya maono ya kimungu, lazima yawe makubwa kuliko uwezo wako wewe mwenyewe. Sifa ya maono ya Mungu, ya kimungu, lazima maono hayo yawe ni makubwa kuliko uwezo wako. Kama maono unayoyaona yako ndani ya uwezo wako, hayo ni ya kibinadamu. Mungu hashughuliki na wewe, wala hayuko tayari kufanya kazi na watu wa aina hiyo. Mungu anafanya kazi na watu wenye maono makubwa, ndipo anapoanzia yeye kuingia nao kufanya kazi. Na ndio maana kuna msemo mmoja unasema, ukiona unachokiona unalingana nacho, au ukishinda uwezo basi ujue hujaona la Mungu. Narudia msemo huo. Ukiona unachokiona unalingana nacho, au unakishinda hicho unachokiona, na ujue Mungu hapo hana nafasi ya kufanya kwa sababu kiko ndani ya uwezo wako mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Yaani unataka utembee na Mungu kwenye viwango visivyo vya kawaida kwenye maisha yako, lazima uwe na maono makubwa. Yaani maono haya madogo madogo, utasikia shuhuda watu wanashuhudia, utasikia watu wanazungumza matendo makubwa, lakini hutayaona kwenye maisha yako kabisa. Utasikia story tu. Lakini kama unataka umuone Mungu, mthibitishe Mungu kwenye maisha yako yasiyo ya kawaida, lazima uwe na maono makubwa yasiyo ya kawaida. Na ili ujue haya maono ni makubwa, maanake ni maono ambayo yako nje ya uwezo wako. Mshahara wako hauwezi, huduma yako haiwezi, kapasiti yako ulio nayo haina uwezo, rasilimali watu ulio nayo haina uwezo. Hapo unasema sasa nina maono makubwa. Haya ndiyo maono ya kimungu. Luka 1:34 pale tuliposoma kwa Mariamu. Mariamu anauliza, litakuwaje neno hili na mimi sina mume? Maana yake ni jambo gumu lisilowezekana kwa uwezo wake yeye mwenyewe, linamhitaji Mungu mwenyewe aingilie kati. Mungu anatafuta watu wa namna hiyo.
ili atembee nao. Watu wanaoona mambo makubwa ambayo hayawezekani kwa mishahara yao, hayawezekani kwa huduma walizo nazo, lakini wanathubutu, lakini wanaona mbele, wanaona kufanya mambo ya jinsi hiyo. Mungu anawatafuta watu kama hao ili atembee nao, alifunge agano lake, alitimize agano lake pamoja nao. Maono ya kimungu siku zote sio ya kawaida. Sio ya kawaida. Ni mambo makubwa. Bajeti zako wewe unafikiri una mshahara wa 400,000, alafu nataka kujenga nyumba ya vyumba 4 au vyumba 3 vya kulala standard. Mshahara wa miaka 4, milioni 4, utajenga lini? 400,000 kwa mwezi utajenga lini? Utajenga lini? Yaani mpaka dundulize wakate kodi za serikali, wakate pae, wakate kila kitu, afu wakubakishie walichokibakishia. Lakini nataka nikwambie kama Mungu ameonyesha unajenga nyumba, nataka nikwambie Mungu huyu tunayemzungumza asubuhi na mchana wa leo anafanya njia pasipo na njia. Anatengeneza mazingira. Unashangaa fursa mbalimbali zinatokea. Unashangaa vitu mbalimbali vinatokea. Unashangaa watu mbalimbali wanatokea, wanaungana pamoja. Unashangaa umewezaje? Umefikaje? Kuna mambo mengi ambayo mimi Mungu ameyafanya kwenye maisha yangu mimi na mke wangu. Nikikusimulia siku moja mpaka unajiuliza tumeyapata wapi? Unaweza unauliza gari inauzwa milioni 20. Alafu nakuta mtu anamkopo mahali, anadaiwa deni, anasema jamani, natafuta mtu wa kununua gari, hapatikani. Alafu wewe mtu wa Mungu unakatiza kwenye mazingira haya, unaambiwa bwana mimi na milioni 10 hapa, kama una milioni 10 unaweza ukapokea. Anasema hapana, siwezi kupokea. Anakaa. Ikifika jioni anapiga simu anakuambia ndugu, kama uniletee tu ile milioni 10 napokea. Unafikiri nini? Maana yake tumetembea katika agano na maono ya kimungu, na kwa sababu tunatembea kwenye maono ya kimungu, tutapata kwa njia ya kimungu kwa namna isiyo ya kawaida. Tuna uwezo wa kumiliki visivyomilikika. Tuna uwezo wa kuwa na huduma kubwa na maono makubwa kuliko yale tunayoyawaza. Kwa nini? Kwa sababu mtoa maono yupo. Wewe pata maono. Kutekeleza maono sio ya kwako peke yako. Yuko Mungu ambaye atasimama pamoja na wewe. Mungu atusaidie sana. Hizo ni sifa za maono ya kimungu. Lazima yawe makubwa, yasiyo ya kawaida. Ndivyo Mungu atatembea pamoja na wewe. Lakini Warumi 8:28, Mungu ameahidi mwenyewe kwamba ni Mungu anayetenda kazi pamoja nasi siku zote anashirikiana pamoja nasi. Hata kama una maono makubwa, unaona utayafikiaje hayo maono makubwa, usipate shida. Tutaona huko mbele kuna mbinu zitakazotumia, utakaa mbele za Mungu na Bwana atakuongoza, utashangaa unafanikiwa vizuri bila shida ya aina yote. Mungu asifiwe sana. Kipengele cha 4 ni mpango wa Mungu tuwe na maono makubwa. Yaani huu ni mpango wa Mungu. Huu sio mpango wa kibinadamu. Luka 19. Kitabu cha Luka 19 na mstari ule wa 41 mpaka ule mstari wa 44. Biblia inasema alipofika karibu aliuona mji, akaulilia, akasema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Tunamuona Yesu anakwenda Yerusalemu. Lakini kitu cha kushangaza kabisa, mtu wa Mungu, nilipokuwa natafakari maneno haya, Yesu alianza kulia. Analia. Unajua kulia kuna namna nyingi. Kama tunaweza kutofautisha kati ya kulia na kuomboleza, Kuko tofauti. Kulia mtu anaweza akalia tu, hasemi chochote, analia tu. Lakini kuomboleza huwa kunaambatana na maneno. Yaani hicho kilio sio cha kawaida, kinaambatana na maneno. Ulikuwa mtu muhimu sana, ulituacha, ukafanya 1 2 3. Kuna maneno yanazungumzwa pale. Sasa Yesu analia, halafu kuna maneno anayasema. Kuna maneno yanasema pale ambayo sio maneno mazuri sana kwa taifa la Israeli. Sio maneno mazuri sana. Anaposema, alipofika karibu akaona mji, akaulilia akasema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii ya kupasayo imani, laiti lakini sasa yamefichwa machoni pako. Maana yake nini? Kinachomliza Yesu hapa, huo ni ufahamu wangu. Kinachomliza Yesu hapa ni kufichwa machoni. Yaani wanaona kama wamestarehe, wanaona kama mji umetulia, wanaona kama Yerusalemu imetulia, lakini mambo yanayokusudiwa baadaye hawana habari nayo. Hawana ufunuo wowote juu ya Mungu na mambo yanayokuja. Hawana maono yoyote, na ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi ni adui mkubwa sana wa maono. Kunapokuwa umefanya dhambi, maono yanapotea. Kwa hiyo mtu aliye gizani ni kama mtu wa duniani tu, hana maono yoyote, hafikiri chochote. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anasema mwanaume mzima kijana unauza uduvi, ndio unategemea ulishe familia kweli? Wewe ndio unakutegemea ulishe familia, unauza uduvi. Anazungumza maneno kama haya. Lakini juzi kuna picha fulani imetrend kwenye mtandao ya mtu mmoja yuko kule Same, anaongea ongea kama mtu wa kupiga debe. Kijana mzuri mwenye miaka 20 kweli kabisa, wanaoenda Same, wanaoenda Same, wanaoenda Kange, wanaenda Kange. Alafu anaulizwa na yule mwandishi, anambia unapata shilingi ngapi? Anasema nikijaza basi napata buku. Huyo ni mwanaume. Lakini anaona kawaida, anaona ni issue ya kawaida, hakuna tatizo. Nataka nikwambie, dhambi inapokuwepo mahali, maono yanakufa. Watu hawa maono yamekufa, hakuna wanachokiona. Lakini Yesu kilio chake kikubwa ni kuona kuna mambo makubwa magumu yatatokea kwao, lakini wao yamefichwa, hawaoni kitakachoendelea. Kwamba baada ya miaka kadhaa ule mji pamoja na uzuri wake utabomolewa wote, halitasalia jiwe hata jiwe. Na hayo ni maneno ya Mungu, lakini watu wamestarehe tu. Nataka nikwambie, dini inaleta upofu. Dini haikusaidii kupata maono. Ukikaa kidini dini tu huwezi kupata maono ya kimungu. Utaingia na kutoka kanisani, utaingia na kutoka kwenye maeneo ya mahekalu ya nyumba ya Mungu, lakini hauna maono yoyote. Unataka kuwa na maono, kaa vizuri na Mungu. Kwa hiyo tunamuona Mungu anataka watu wenye maono. Kinachomliza hapa ni kwamba hawa watu yamefichwa machoni, maana hakuna ufunuo, hakuna maono, hakuna chochote wanachokiona mbele yao. Wamerest, wanaona sawa tu. Tukitembea pamoja na Mungu hakuna chochote kibaya kinachofanyika bila Mungu kutujulisha. Mungu akamwambia Ibrahimu, sitaweza kukuficha hata kidogo. Lazima nikwambie kile kitakachotokea kwenye Sodoma na Gomora. Siwezi kuficha, nitakwambia. Kwa nini? Sasa Mungu analeta ufunuo. Hayatatokea mabaya kwenye familia yako eti una ghafla, hakuna. Watu wa Mungu, watu wanapata ufunuo. Unaona ghafla kuna mambo unayapitia, unaona picha ya mambo fulani, unaingia kwenye ulimwengu wa roho, unavunja, unaharibu, unangoa. Yanapotokea wewe umeshasimama sawa sawa, unapita, unasonga mbele, watu wanashangaa. Jaribu hili tulijua linamwangusha, alafu ameshinda, anaendelea mbele. Kuna shida. Kuna shida mahali. Nataka nikwambie kitu kimoja, mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Mungu. Mungu anataka tuwe na maono makubwa. Ni mpango wa Mungu tuwe na maono makubwa. Kwa nini Mungu anapenda tuwe na maono makubwa? Cha kwanza, Mungu hushughulika na mambo, Mungu hashughuliki na mambo madogo. Mungu anashughulika na mambo makubwa na magumu. Yeremia 33:3. Kwa nini ni mpango wa Mungu tuwe na maono makubwa na sio madogo? Ni kwa sababu Mungu anashughulika na mambo makubwa na magumu, hashughuliki na mambo madogo. Ukisoma Yeremia sura ile ya 33 anasema, niite nami nitaitika, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Hapo ndipo Mungu anapofanya kazi. Yaani yale unayoona hapa yameshindikana. Inawezekana kabisa umeshamwekea Mungu mpaka kwamba hili kwangu mimi haliwezi kutokea kwenye maisha yangu. Sio rahisi. Wengine watafanikiwa, lakini kwa mimi Hapana. Nataka nikwambie usimwekee mpaka huo. Yeye hashughuliki na hayo unayoyaona. Anataka pale unaposhindwa ndipo Mungu ajitokeze mara moja kwenye maisha yako. Mungu asifiwe sana. Lakini pia ni mpango wa Mungu tuwe na maono makubwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Yaani kwa nini Mungu anapenda tuwe na maono makubwa? Ni kwa sababu hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Luka 1:37. Nasoma hivyo kwa sababu muda wangu umekimbia. Luka 1:37. Ukisoma pale anasema hakuna neno lililo gumu la kumshinda Mungu. Ukisoma pia Mwanzo 18:14 utaona Mungu mwenyewe anajifunga kwenye maneno yake, hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu. Malaika wanatokea wanamwambia mwaka kama huu Sara atapata ujauzito, atapata mtoto. Sara anacheka, naulizwa unacheka? Anaambia sikucheka. Lakini Mungu anajidhihirisha kwamba hakuna lililo gumu. Sasa Mungu anataka kutembea kwenye mambo ya namna hiyo. Yaani pale ambapo tunaweza tukacheka kwa sababu yale yanayosemwa na watumishi wa Mungu au Mungu anayosema kwenye maisha yetu, tunaona kama wanaimba nyimbo fulani, kama story fulani, si rahisi kutokea. Hapo ndipo Mungu anapoanza kushughulika. Hashughuliki na yale ambayo tuna uwezo nayo. Anashughulika na yale ambayo Mungu anataka tuyafanye. Unaona nini mbele yako? Unaona huduma mbele yako? Nataka nikwambie, kaa vizuri na Mungu. Mungu atainua huduma yako kwa viwango vya kipekee. Atakufanya kuwa mtu mwingine, mtu usiye wa kawaida. Kwa nini Mungu anataka tuwe na maono makubwa? Ni kwa sababu Mungu anatembea pamoja na wenye maono makubwa. Hataki watu wenye woga. Wafalme wa Kwanza. Watu some hapa. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 20. Wafalme wa Kwanza sura ya 20 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 11. Basi Beni-Hadad mfalme wa Shamu akakusanya jeshi lake lote, nao waliokuwa kuwapo wafalme 32 pamoja naye, na farasi na magari. Akakwea akauhusuru Samaria, akaupiga vita. Akatuma wajumbe kwa Ahabu mfalme wa Israeli mjini kumwambia, ndivyo asemavyo Beni-Hadad, fedha yako na dhahabu yako ni zangu mimi, na wakezo na wanao walio wema ni wangu. Mfalme wa Israeli akajibu akasema, nilivyo navyo. Akajibu akasema, ni kama ulivyosema bwana wangu mfalme, mimi ni wako na vyote ni vyako, nilivyo navyo ni na vyote nilivyo navyo. Wajumbe wakarudi tena wakasema, ndivyo asemavyo Beni-Hadadi, hakika nimetumwa kwako kusema fedha yako na dhahabu yako na wake zako na wanao unanitolea mimi. Lakini kesho kama wakati kama huu nitatuma kwako watumwa wangu ili watazame tazame nyumbani kwako, na nyumba ya mtumwa wako itakuwa katika kila kitakachompendeza machoni pake watakitia mikononi mwao na kukichukua. Ndipo mfalme wa Israeli akawaita wazee wote wa nchi akasema, angalia na waomba muone kwamba huyu ataka madhara, maana ametuma kwangu kutaka wake zangu na watoto wangu na fedha yangu na dhahabu yangu, sikumkatalia. Wakamwambia wazee wote na watu wote, usisikie wala usikubali. Kwa hiyo akawaambia wale wajumbe wa Beni-Hadad, mwambieni bwana wangu mfalme, kila ulivyotuma kumtakia mtumwa wako kwanza nitafanya, ila neno hili siwezi kulifanya. Basi wajumbe wakaenda zao wakamrudishia maneno hayo. Ndipo Beni-Hadad akatuma kwake akisema, Mungu wanifanyie hivi na kusudi na kuzidi, yakiwa mavumbi ya Samaria yatakutosha makonzi ya watu wote walio miguuni pangu. Mfalme wa Israeli akajibu akasema, mwambieni avaae asijisifu kama avuaye. Maneno ya mwisho haya ya mfalme nimeyapenda sana. Lakini kuna wakati una maono, adui anakutikisa, unapoteza mwelekeo.
Mfalme hapa amepoteza mwelekeo, anakubali kutoa wake zake, anakubali kutoa watoto wake, anakubali kutoa kila kitu. Hawaishii hivyo, wanamwambia tutakuja nyumbani kwako tuangalie vitu vile vizuri vizuri vyote tutavichukua. Mungu akampa mfunuo kwamba kwa hapa ulipofika wewe umechoka, waite wazee. Wazee wakampa ufahamu, wakasema unaona nini mbele yako? Hatushindwi hapa Bwana. Mwambie hatoki mtu hapa, hakuna kitu kitakachobeba hapa. Ukienda kusoma ile mistari ya mbele, walishinda vita kwa namna isiyo ya kawaida. Kuna wakati una maono mazuri, unaweza ukapigwa vita, unaweza ukapoteza ile nuru, ukaona poteza mwelekeo wako. Usipoteze mwelekeo. Mapambano yanapotoka, kubali, pambana nayo, hakikisha unashinda, kwa sababu yuko mshindi Yesu Kristo anasimama upande wetu. Mfalme Ahabu alipoteza mwelekeo, anaanza kukubali. Usikubali kunyang'anywa vitu vyako bwana. Hizi ni changamoto za maono. Unapokuwa na maono kuna vita pia. Watu wanaweza wakayakataa maono ulio nayo. Watu wanaweza wakakupinga. Kunaweza kukatokea dhoruba zozote zile. Kunaweza kukatokea changamoto za kisiasa au za namna yote ile zikakwamisha maono yako. Lakini usikate tamaa wala usivunjike moyo. Maadamu maono hayo yametoka kwa Mungu, Mungu atashughulika. Kaa kwenye baraza ya Mungu, mshirikishe Mungu, mwambie Mungu, naona vita mbele yangu, naona majeshi mbele yangu. Na Mungu atasimama upande wako, utashinda kwa namna isiyo ya kawaida. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo mfalme akapata nguvu. Na ndio maana usikae peke yako, kanisa lina heshima yake. Ukisoma mistari hii, maana kanisa lina heshima yake. Kanisani ndio tunapata nguvu. Ukikamatwa na adui huko nje, kama hauko kanisani utaishia huko. Ukiona kuna mapambano yamekukamata mahali, kimbia hapo kwa watumishi wa Mungu. Waambie nimekamatwa mahali, Mungu anisaidie, niombeeni watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu watakuombea. Wanapokuombea unarudi tena kwenye nguvu. Ahabu akarudi anamwambia, hey, avae asijisifu kama avuaye. Anayeongea sasa amerudi kwenye maono yake, au mbabaishi na chochote. Fanya utakavyofanya, kama ni jeshi lako lilete tu, lakini mimi si yule niliyokuwa asubuhi jana au dakika mbili zilizopita. Nilipoteza mwelekeo, lakini nimerudi, maana watumishi wa Mungu wameomba pamoja na mimi. Ni mtu mwingine sasa. Nataka nikwambie mchana wa leo iko neema ya Mungu. Watumishi wa Mungu wako hapo, wataachilia neema ya Mungu juu yako. Inawezekana una maono makubwa lakini yamefifia. Kuna ndoto umeota lakini zimefifia. Kuna vitu ambavyo unavijua kwamba huku Mungu anataka kufanya kitu fulani, lakini kama vile umevunjika moyo, umekata tamaa, huna ujasiri tena, yaani umekuwa kama mtu wa kawaida. Mchana wa leo iko neema ya Mungu. Watumishi wa Mungu wataachilia maombi yasiyo ya kawaida kwenye maisha yako. Nataka nikwambie hautabaki kama ulivyo, utabaki kuwa mtu mwingine. Jinsi ya kuyafikia maono au ndoto zetu. Jambo la kwanza, mtii Mungu, mtii Roho Mtakatifu kwa unachofunuliwa nacho, hata kama ni wakati ujao. Tii. Mariamu alitii baada ya kupata yale maono, hayaelewi nitazaazaaje, mimba itakaakaje, lakini akasema na iwe hivyo Bwana kama ulivyosema. Akatii. Kwa hiyo jambo la kwanza, tii kile ambacho Roho Mtakatifu anakifunua kwako, kitekeleze, nenda naye taratibu, atakuelewesha. Jambo la pili, muombe Mungu akusaidie. Hapa ndipo tunapoingia kwenye maombi mbalimbali ya kuombea maono na mipango ya kazi ya Mungu na mambo kadha wa kadha. Tunaomba kwa sababu gani? Tunahitaji Mungu sasa aachilie nguvu yake kwenye maono yetu ili tuweze kufanikiwa. Kama ni rasilimali watu, tupate watu watakaoshika maeneo, watakaokamata maeneo mbalimbali. Kama ni fedha, tupate fedha ambazo zitatusaidia kufikia yale malengo au maono tulionayo. Kwa hapo ndipo tunapobaki tunalalama, tunaomba Mungu, Mungu tusaidie. Juzi tu hapa tulikuwa tunaomba Mungu hapa, si ndio kweli? Siku 40 tunamwambia Mungu tusaidie, tupate katibu. Tunataka katibu wa kanisa letu. Sema imepatikana jamani. Oh, mjamjua. Tumepata. Maombi yanazaa. Tuna vijana wazuri sana. Haleluya. Na mwingine ni zao la mahali hapa. Ametokea kwenye mikono yetu hapa. Tunajisikia vizuri. Si ndio kweli? Vijana ni wachapakazi, wana nguvu. Lakini tumewazaa kwenye maombi hapa. Maana tunaiombea kazi ya Mungu. Mungu fanya hiki, bariki hiki, tupe watu, tupe watenda kazi. Ombea maono yako. Jambo la tatu, tunza mahusiano yako na Mungu, kwa sababu dhambi ni kikwazo kikubwa kufikia maono ulio nayo. Tunza mahusiano na Mungu. Maono yote hata kama ni yako kwa kinamna gani yatakufa tu, hautafikia ngo.
Yataishia njiani, kwa sababu kama ukipoteza mahusiano na Mungu ndio yanayofanya ufikie. Mahusiano na Mungu ndio yanafanya ufikie maono. Yusufu mahusiano yake na Mungu ndio yaliyomfanya afikie pale alipofika. Alipata changamoto mbalimbali, lakini bado alisimama na Mungu, na hatimaye ndugu zake wakaja kuinama mbele yake, sawa sawa na maono, sawa sawa na ndoto aliyoiota miaka mingi iliyopita. Sasa wamekuwa ni watu wazima, ni wazee, lakini ijapoonekana ni ya wakati ujao, haitakawia, lazima itimize. Jambo la tatu, jinsi ya kufikia maono au ndoto: weka mpango mkakati wa kuanza kutekeleza maono yako ulio nayo, hata kama uwezo unaonekana bado ni kidogo. Mpango mkakati ni tofauti na mpango. Mpango mkakati maana yake unavunja yale maono ulio nayo makubwa kuwa maono madogo na kuweka time frame, muda maalum. Ifikapo Juni 30 niwe nimefanya hiki, inapofika Agosti nifanye hivi. Kama umeweka mpango, nataka ninunue kiwanja, ifikapo Juni niwe nimeshapata kiwanja. Maana yake unaweka time frame kwamba lini nataka kiwe hiki kifanyike. Maana yake unaweka mpango mkakati, unavunja vunja maono ulio nayo kuweka katika maono madogo madogo na kuyawekea muda sasa kwamba hiki kifanyike nini. Kama ni huduma, unataka kufanya huduma, Mungu amekuinua kwenye huduma, unaanza polepole, unaanza kushuhudia mtu mmoja mmoja, unaanza kufanya kile unachoweza kuanza. Kama wewe unasikia Mungu amekupa huduma ya uimbaji, unaanza kuimba hata kama tuni zinakaa vibaya vibaya, lakini humo humo ndio Mungu atakuja kutokea baadaye kukuinua zaidi ili ikae sawa. Hayatatokea kama uthubutu kuingia kufanya yale ambayo Mungu anayaonyesha kwako. Jambo la tano, jipange kupambana na vikwazo au changamoto zitakazotokea. Kwa hiyo lazima ujue maono yana changamoto zake. Jipange kupambana na vikwazo. Yusufu alijipanga kuwa na mahusiano na Mungu, alishinda, lakini aliposhindwa aliwekwa gerezani. Lakini pamoja na kuwekwa gerezani aliendelea kusimama na msimamo wake, akapambana hadi akafika kuwa waziri mkuu. Lakini vyote hivyo ni vita vya maono na mipango ambayo yamewekwa pale yake. Jambo la mwisho, epuka kumwekea Mungu mipaka. Mwamini Mungu katika mambo yote ambayo Mungu umeyaona, amekuonyesha. Ujue kwamba Mungu atayafanya pasipo shaka ya aina yote. Hata kama yanaonekana kama vile ni ndoto fulani ambazo hazitakuja kutimia, lakini kwa uaminifu Mungu alionao, hakika yake atalitimiza kwako. Unaona nini kwa watoto wako? Unaona nini kwenye huduma yako? Unaona nini kwenye biashara yako? Unaona nini kwenye kazi yako? Nataka nikwambie Mungu anao mpango kamili kwa ajili yako. Analo kusudi kubwa sana. Anataka kutumia kwa viwango vikubwa mno, lakini itategemea wewe utakavyojituni kukaa na Mungu sawa sawa na kumsikiliza na kuyaishi yale maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Hakika yake njozi hiyo haitakawia, lazima itatimia kwenye maisha yako. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Karibu mzee wa kanisa uweze kuendelea.
Naomba usimame pale ulipo, naomba usimame pale ulipo, tushukuru Mungu wetu aliye hai kwa ujumbe huu ambao mtumishi wa Bwana amempa. Yamkini kuna maono ambayo unayo na umekata tamaa katika maisha yako. Kuna maono ambayo uliyapanga katika mwaka huu, mwaka uliopita, au huna maono kabisa. Neno hili limekuja kwa wakati huu, upate fursa ya kumwambia Mungu sasa nipe neema, nipe uwepo wako. Kuna vitu umefanya tu kwa kuamka, unaamka tu asubuhi, unachokikuta nacho ndio unafanya. Huna mpango mkakati. Inawezekana umepanga jambo fulani ufanye, umepanga ujenge kama alivyokuwa anasema, lakini kila ukipanga unakuta kila unachopata huweki mpango mkakati. Mchana wa leo kwa neema ya Mungu tumepata neema ya kupata ujumbe huu madhubuti. Mwaka huu 2025 Bwana amekuwa mwema. Mungu akasema akiinuliwa juu atawavuta wote kwake. Inawezekana kuna mambo, kuna mpango ambao Mungu anataka afanye juu yangu na juu yako. Wakati huu kwa dakika chache, nenda mbele za Bwana, mwambie asante kwa ujumbe ambao umenipa. Lakini naomba kuna maono ambayo ninayo. Ninaomba Bwana unipe neema ya kutimia. Nipe Bwana neema ya kuweza kufikia. Kuna wakati mwingine kuna vikwazo umekutana navyo katika maono yako. Unapanga lakini unakutana na changamoto kadha wa kadha, aidha za kiuchumi au kukatishwa tamaa na marafiki, au unaweza ukawa na mpango kama alivyokuwa anafundisha kwamba maono pia yana kikwazo. Una maono yako, kila unachoona, kila kwenye huduma, kila unachopanga unakutana na kikwazo. Kama wewe ni kiongozi unawaza, unapanga nataka nifanye hivi mwaka huu, wale unaowaongoza wanakukwamisha.
Hivyo ni vitu ambavyo unapaswa umwambie Bwana. Mwaka wa 2025 sio mwaka wa kawaida. Sema nami, ongoza maisha yangu katika maono ambayo umenipa katika kama mimi kama kiongozi, kama mshirika, kama familia. Una maono juu ya familia yako, lakini unaona vikwazo vya uchumi au familia miongoni mwenu pia. Inawezekana mume na mke, unapanga maono mume, mke anasema hivi, unapanga mume, mke. Hayo yote ni mambo yanakuwa ni vikwazo. Nenda mbele za Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina lako takatifu, mchana wa leo tuko mbele zako Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya masomo zuri ambalo tumelipata Bwana kupitia mtumishi wako Mzee Mligo aliyesema nasi Bwana kwa habari ya maono. Tunajua Bwana, watumishi wako tuko mbele zako, kuna maono mbalimbali umeyawekeza kwa baba na wamama, umeyawekeza katikati ya vijana wetu Bwana, kama vile ulivyosema katika neno lako. Lakini Mungu, kuna vikwazo vinazuia. Yamkini kuna viongozi wamewaza maono makubwa kwa kanisa, maono makubwa kwa idara yao, maono makubwa kwa kila mmoja. Inawezekana kuna waimbaji walikuwa na maono makubwa Bwana, lakini amekuwa na vikwazo katikati. Katika jina la Yesu Kristo, mchana wa leo tunakushukuru kwa ujumbe huu. Tunakushukuru kwa sababu umeuleta kwa wakati makusudi kwa ajili ya watu wako Bwana. Tunaomba neema ya kutimiza maono. 2025 ukawe ni mwaka wa kutimiza maono ya watu wako, usiwe mwaka wa kawaida vile ambavyo hatukutimiza 2024, vile ambavyo hatukutimiza 2023, vile ambavyo hatukutimiza 2022, vile ambavyo tulikwamishwa katika maono mbalimbali tuliyokuwa nayo. Yehova mfalme wa wafalme, mchana wa leo tunaomba maono mbalimbali ambayo tumekuwa nayo, ambayo waimbaji wamekuwa nayo, ambayo kanisa tumekuwa nayo, ambayo familia tumekuwa nayo. Bwana Mungu, tutimizie katika jina la Yesu. Tupe neema ya kuvuka kila vikwazo Bwana. Inawezekana tuna maono tunayo, lakini madaktari wametukatisha tamaa. Inawezekana kuna maono tunayo, lakini uchumi umekuwa kikwazo. Inawezekana kuna maono tunayo, lakini tunaowaongoza wametukatisha tamaa. Inawezekana kuna maono tunayo, lakini familia zimekuwa kikwazo, marafiki wamekuwa kikwazo. Katika jina la Yesu Kristo, mchana wa leo thibitisha maono mbalimbali katikati ya watu wako. Thibitisha maono katikati ya watu wako, kama ulivyofanya kwa Yusufu aliyekuwa na maono Bwana, lakini akauzwa, akatupwa kwenye shimo, akatupwa gerezani, lakini maono siku moja yalitimia katika maisha yake. Fanya maono yatimie katikati ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushangilia Mungu wetu kwa sababu unaenda kutimiza maono haya. Nasi Bwana tunakuwa watu wengine, na sisi tupe neema wale ambao hawana maono. Mungu, wape maono ya kutumika. Zaidi ya yote maono hayo yawe katika utukufu wako na sio vinginevyo Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya ujumbe mzuri ambao tumekuwa nao. Haleluya. Haleluya. Naomba ukae.